Mjadala wa kumgutua naibu wa rais Rigathi Gachagua unapoendelea, kumeonekana mgawanyiko mkubwa kati ya wanasiasa wanaomuunga mkono naibu wa rais na wale wanaomuunga Rais William Ruto mkono. Wengi sasa wakisema kuwa mgawanyiko utaweza shuhudiwa hasa katika eneo la Mlima Kenya, eneo lililompa rais kura si haba wakati wa uchaguzi uliopita.
Where an impeachment motion is being considered against the deputy president, I would want to make it very, very clear that that is an affront towards the mountain, and it is really an attack on us as a people. And we will not take it lying, but it has its consequences. Whoever feels that that is the way to go, we kindly tell them, bring it on. We will deal with it when the time comes.
The people who are behind these, the members of parliament and other senior government officials, they are trying to put the country into another political mood, and this is something that we have, that is very unfortunate. Understanding that the pertinent issues that have been raised by those who have been demonstrating against the government, that we need to tackle matters to do with corruption, that we need to tackle matters to do with good governance, especially on the misuse of public funds. And when I see this as a game to try to divert the attention of the public.
Nowhere has it been alleged or has it come out publicly that the deputy president has done anything that can amount to gross violation of the Constitution.
Vijana nchini Kenya wameanza kupanga na kuhesabu nduru nyingine ya maandamano dhidi ya serikali. Waandalizi wake wanaonekana kupanga maandamano makubwa katika wilaya ya kati ya biashara Nairobi, na wanafikiria kuwasafirisha waandamanaji kutoka mashambani na kuwakaribisha Nairobi. Maandamano haya yanayotarajiwa tariki 8 mwezi wa 8 mwaka huu yamepewa jina la 88 kufuatia msukumo wa maandamano ya Sabasaba wa miakani ya 90.
But you say that if you want to take some of our experts and get into your government, we release them to join your government and work in accordance with the ethics of our party, ODM and Azimio.
Can we agree on those things and move the country forward on the things that are not in contention between the sides? And that is how we agreed with ODM to work on the broad-based government that captures some of the items that we all agree on.
Watu wawili waliteketea hadi kufa katika eneo la Arali, kaunti ya Kiambu, baada ya moto kuteketeza nyumba yao wakiwa wamelala. Chifu wa lokesheni ya Kithithia, Samia Okahora, alithibitisha kisa hicho cha moto ambacho kiligharimu maisha ya mume na mkewe. Chifu Kahoro aliambia jamii kuwa wawe na subira huku vyombo vya uchunguzi vikifanya kazi usiku na mchana kubaini chanzo cha moto huo.
Tulipata mwili wa ndugu yangu pale kwa kitanda mahali alikuwa amelala, amechomeka kabisa. Bibi yake alikuwa karibu na mlango, alikuwa amejaribu kufungua huo mlango na kutoa inchi moja ndio aweze kuokoa, lakini moshi ikamshinda kwa nyumba, akaanguka akachomeka.
Mpaka dakika mwisho tukaweza kuchukua miili na kupeleka kule kwa City Mortuary, ambapo pia tuliahidiwa kuwa na maafisa wetu wa usalama kuwa uchunguzi utaanza.
Saa hii ni boma ya tano kuwa imechomeka na kiini chake inashukiwa na kuna uhakika inaweza kuwa ni shida ya umeme.
Polisi huko Thika, kaunti ya Kiambu, wamenasa zaidi ya simu 80 na vifaa vingine vilivyopangwa katika duka moja katika kijiji cha Kiganjo. Simu hizi zinashukiwa kuibiwa kutoka kwa umma, kulingana na kamanda wa polisi wa Thika West Lawrence Muchangi.
Kama tulikuwa tunachukua selfie, then nikachukua wenzangu, sasa ikafika tani yangu ya kunichukua, then mwenzangu akaenda kwa mbele kuchukua selfie, kutuchukua sasa sisi, then hapo sasa kuna alikuwa tu ametupigia mahesabu hapo.
Uchunguzi umeanza na tunaomba members of public wajitokeze ili waweze kutambua ile vitu yao imeibiwa na tusaidie katika uchunguzi yetu.
Hazina ya Elimu ya Kenya imefungua makao yake makuu katika eneo la Thika, kaunti ya Kiambu, kama sehemu ya mpango wake wa upanuzi inayolenga kuimarisha uwezo wake wa kusaidia wanafunzi zaidi wa chini wanaohitaji usaidizi wa kifedha ili kuendeleza elimu.
Even as we celebrate the inauguration of your new building, KEF, we also want to celebrate the legacy that was created in the vision that led to what KEF is today.
Because of
One person who was very selfless. We've put through school over 4,500 young Kenyans who are now supporting themselves, their families, and their communities. As I stand here and as we open the house, we are also celebrating that one young man and the sacrifices he made and the lives that he touched.
Wananchi wa nchi ya Nigeria wametokea kwenye masoko kote nchini hiyo wakijaza chakula huku nchi hiyo inapovunja kuelekea maandamano ya siku 10. Waandalizi wa maandamano hayo wanasema ya kwamba hawatawekwa vikwazo na maafisa wa usalama, huku maafisa wa usalama wakisema kuwa wako tayari kukabiliana na waandamanaji hao.
The idea behind the protest is basically to let the government know that Nigerians have had enough of its high-handedness, abuse of human rights, the unstable economic situation driven by the policies that they have made.
The police are brutalizing the Nigerian people and people want that to stop. But today, this particular protest, End Bad Governance protest, is about the standard of living of the people.
My right not to be a part of your protest is also my fundamental right. You can't say because you are protesting, then you want to shut down my own right.